Chomoza, a hub of hope.
Sawa, lakini sasa tuje kwa Bwana Nazareth.
Nazareth ya.
Ehe, labda kwa kifupi kabisa utuambie Bwana Nazareth ni nani, na tuanze kukufahamu kwanza kabla hatuja kuuliza maswali mengine kuhusiana na kisa chako ambacho kimepelekea Bwana Ambwene kuweza kutengeneza wimbo wa Unikumbuke.
Ya, kwa majina naitwa Nazareth Amulike, ni mtumishi wa Mungu, natoka kanisa la Kiropiti, liko Kitunda Kibebelo.
Sawa sawa.
Ya.
Ilikuwaje ukahusishwa na tukio la ujambazi? Yaani jambo gani ambalo lilitokea mpaka ukahusishwa na ukapelekwa gerezani?
Mimi nilikuwa mwajiri wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Tukio lilitokea tarehe 20 mwezi wa 4 2006. Na pamoja na huyu marehemu mke wangu ambao tutamuelezea mbeleni, wote kwa waajiri wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Wote mlikuwa waajiriwa.
Wote wanajeshi.
Wote kwa askari. Ya sasa ile tukio lilivyotokea ilikuwa ni mchana, ni saa 6 mchana, maeneo ya Ubungo Mataa. Walivamia benki, walivamia yale magari ya benki, yalikuwa yanapeleka fedha wani. Sasa ilipotoka ile tukio, nakumbuka Tibaigana akiwa kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam akawa ametangaza juu ya watu ambao walikuwa wanafanya starehe, wanafanya mambo mbalimbali, manunuzi ya vitu mbalimbali, kwa mtupe taarifa tuweze kuwachukua na kuwahoji. Sasa mimi na mke wangu tukawa tumepata mshahara wa Pasaka mapema tarehe 19 mwezi wa 4. Sasa tulikuwa tunabadilisha viti sasa. Tulikuwa na viti vibovu. Tukabadilisha viti, tukanunua sofa nyumbani kwangu, tukaweka sofa zingine.
Nyumbani kwenu sasa.
Na alituzia ambaye ni mdogo wake na alikuwa ni askari. Alituzia hizo viti. Nikaingiza mchana kweupe tu, nikaingiza ndani nikijua sina shida kwa sababu ni mshahara, ni fedha zangu sachi. Sasa nimeingiza viti tarehe 21 mwezi wa 4. Alfajiri tarehe 22 wanakuja askari kugonga nyumbani kwangu. Wakatugongea, nikaamka, nikamwambia bwana tumekuja kwako kusearch kama tutakuta fedha nyingi ama tutapata silaha. Nikamwambia karibuni ndani, nikawakaribisha ndani, na kipindi hicho tayari tuna mtoto mchanga akiwa na miezi 6. Wakafanya ukaguzi vyumba vyote, hawakuweza kupata vielelezo vyote vinahusiana na, kwa sababu ilikuwa ni bichi tarehe 20, 21, 22, maana ni siku moja siku mbili tu. Na maana kama ungekuwa mhalifu tayari ungekuta labda haupo nyumbani, kwa sababu tukio kubwa kubwa kama lile uwezo kukaa lazima makaa mkajipanga mkaangalia, unaona. Basi baada ya kuona hamna chochote, wakatuchukua mimi na mke wangu na mtoto mchanga wa miezi 6, wakatupeleka kituo cha polisi. Nimefika pale tayari kumeshakucha asubuhi sasa Jumapili. Wakasema bwana, tunakutuhumu kama mlionekana wewe na mke wako kwenye tukio la Ubungo. Kwa wakatuandikia kesi ya mauaji mimi na mke wangu wote. Tukawekwa ndani pale kituoni. Baada ya wiki moja mke wangu akaachiwa na akaondoka na mtoto. Nikabaki mimi. Nikabaki mimi.
Ulivyobaki sasa?
Baada ya kubaki wakaendelea na uchunguzi wao.
Wakati huo wewe uko ndani sasa.
Niko ndani tayari. Wakaendelea na uchunguzi wao. Ndani ya wiki mbili nilitoka kituo cha polisi Magomeni nikahamishiwa kituo cha kati. Baada hapo kutoka watu wengi wamekamatwa kwa sababu ni tume ilikuwa ni tukio kubwa, watu wakakamatwa tu.
Ujambazi.
Na mbaya au tuseme ni waandishi wa habari mnapopataga ripoti, wakaanza kuandika kwenye magazeti mbalimbali. Wamekamatwa watuhumiwa, wengine ni wanajeshi walitoa silaha kutoka kwenye makambi fulani, kwa binasema vitu vya lawama za tupigwa jeshini, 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 ilikuwa kwa mambo mengi, yes.
Mambo mengi yanaongelewa jambo likitokea.
Basi sasa wakati tuko ndani wiki mbili sasa, hakuna ushahidi wote ambao unaunganisha na tukio. Pamoja tume iliundwa na rais wa awamu ile, kwa rais wa awamu ya 4, wakafanya uchunguzi wao, kwa kweli hakupata chochote. Lakini wakaona kuna watu ambao walikuwa kwenye tukio, hebu waje wakague, wafanye gwaride utambulisho, tuseme kama anaweza kuwaona watu ambao waliona kwenye tukio. Sasa kulikuwa na askari ambaye alikuwa traffic pale, alikuwa anaongoza magari yeye, ndio akaja pale kuwa kwenye paredi kwa umbile kama hili. Yani aliona mtu umbile kama hili kwangu, kama mimi.
Kama wewe
Basi ndio ikawa hicho yeye tumepangwa sasa.
wakati mmepangwa sasa pale.
Baada ya wiki mbili mle ndani. Sasa baada ya kufanya hivyo, hicho sasa alichosema yule askari, umbile kama hili.
Kwa hiyo akaja akakupoint akasema huyu alikuwepo.
Kama huyu
Umbile kama lakini uso wakumbuka.
Nilimuona umbile kama hili. Umbile kama hili. Sasa maumbile ni wengi. Hicho tu peke yake ndio kisababisha nipelekwe mahakamani. Ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 5 2006.
Mara ya kwanza tukawa tumefikishwa mahakama ya Kisutu kwa kesi hiyo, na kutokana na kesi kutokuwa na dhamana tukapelekwa gerezani, gereza la mahabusu, tukiendelea kusikiliza upelelezi wa kamilika lini wa kesi.
Mm. Mm.
Na ikuchukua muda mrefu, kutoka 2006 2007 upelelezi ukawa umekamilika, tukapelekwa Mahakama Kuu kwa ajili ya kusikiliza kesi za mauaji. Ya, tukaendelea hapo, kuna ushahidi umeendelea, ukatolewa ushahidi, lakini ushahidi ule ule ambao alisema la traffic ndo akaja kusema Mahakama Kuu, kapelekea mpaka kuingia kwenye hukumu. Sasa hukumu ilivyotolewa tarehe 19 mwezi wa 12 2018, Jaji Projestus Lugazia akaona sina hatia. Nikaachiwa baada ya kukaa gerezani kwa miaka 9 na miezi 7 nikiwa mahabusu.
Miaka 9 na miezi 7.
Yeah.
Wakati uko mahabusu, kesi ikiendelea mpaka baada ya miaka 9 ndio kujulikana huna hatia. Hapa katikati mawasiliano na mke wako, vitu gani ulikuwa unawasiliana au matukio gani katikati hapa alikuwa anajitokeza?
Yeah. Unajua niliingia gerezani sijaokoka. 2006 nilikuwa sijaokoka, sijamjua Mungu kabisa. Lakini nilikuwa na jina zuri la Nazareth la Kristo, lakini sikuwa nalitendea haki.
Mm. Mm.
Sasa nilipoingia gerezani nikaona kama alivyosema ndugu yangu hapo, ilikuwa ni kama niko kwenye jangwa fulani, yani kisiwa ambacho sikuwa sikielewi vizuri.
Mm.
Sasa nilipolala ile siku ya tarehe 6, sasa niliingia tarehe 5, tarehe 6 sasa kesho yake kawa kuna watu ambao wanafanya ibada mle ndani ambao niliwakuta, ambao kwa na tuma mbalimbali na wao.
Mm. Mm.
Kwa na chumba magereza na tabia nzuri tu vizuri, kama mtu wa ibada utafanya ibada utapewa uhuru kwa pande zote.
Mm.
Kwa hiyo tukaingia siku ya Jumapili kwenye ibada, nikaona kuna faraja, nianze kufanya ibada sasa kwa sababu sina jinsi sasa.
Mm.
Tukaanza ibada pale 2007 nikapata neema sasa ya kuokoka sasa rasmi.
Mm-hmm.
Nilipookoka 2007 nikiwa gerezani, 2008 sasa huyu mke wangu ambaye nisema nilikuwa naye, nasema nitamuelezea sasa, nimuelezee.
Mm.
Ile 2008 tarehe 22 mwezi wa pili ikatokea ajali ya moto nyumbani.
Nyumbani sasa.
Sasa niko gerezani.
Wewe ukiwa uko gerezani.
Lakini samahani, kabla kufika kwenye ajali ya moto, mkeo alikuwa anakuja kukosea na wewe na labda kuna harakati zote alikuwa anachukua huko nyuma na kufahamisha lolote?
Mm-hmm.
Ya mahabusu unaruhusiwa kutembelewa kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kwa sababu unaweza ukachagua utakuwa unakula chakula cha gerezani ama utakula nyumbani.
Mm. Utakuwa unaletewa
Sasa mimi nilikuwa na kibali cha kutoa chakula kutoka nyumbani, na pamoja mke wangu alikuwepo kwa sababu alikuwa na kazi nyingi.
kutoka nyumbani.
Kuna shemeji yangu ambaye anaitwa Esther Gabriel Mwakipesile, mke wa kakaangu, ndio alikuwa amechukua nafasi kubwa, na nashukuru sana mpaka sana, nampenda sana huyu shemeji yangu kwa sababu alichukua sehemu kubwa ya kunihudumia pamoja na mke alikuwepo. Kwa hiyo alikuwa anakuja tu siku zile ambayo yuko off, mke wangu alikuwa anakuja kuja kuniangalia gerezani.
Kwa alikuwa anakuja, mawasiliano alikuwa kama kawaida.
Yapo
Yakawa vizuri. Na nilikuwa nataka kujua kulikuwa hakuna mawasiliano hayakupungua au yaliingia dosari.
Mke wangu hapana.
Hicho nilikuwa nataka kujua.
Tulikuwa tuko
Tuendelee sasa.
Na yeye baada ya kuachiwa ile wiki moja akiwa na mtoto miezi 6 alirudi kazini na yeah.
vizuri ya. Aliendelea na kazi na akapandishwa na cheo pia.
Kama kawaida.
Yeah.
Mm-hmm.
Akapewa na cheo ya.
Sawa sawa.
Alipandishwa na cheo.
Ya baada akaenda kusoma.
Baadaye nitakuja kwenye cheo.
Kwanza alisoma kabla matatizo, anaenda kusoma, baadaye mimi niko ndani akaja kunipa zawadi, amekuja na cheo kuja kuniona. Basi nikafurahi pia, nikamshukuru Mungu katika yote.
Mm-hmm.
Ya
Sasa baada ya muda gani ambapo sasa ndio ukapata taarifa kwamba kuna matatizo nyumbani yametokea?
sasa 2000 mimi nimekuwa 2007, 2008 tarehe 22 mwezi wa pili kwa imetokea sasa hiyo ajali ya moto. Nilikuwa na wakati niko ndani tulikuwa nafanya kazi, akawa ameondoka. Sasa kaka akamwachia mtoto wake, kangu alikuwa mtoto wake wa kike. Kwa hiyo akawa anakaa na mamake mdogo. Ndio akanaishi naye kipindi hicho. Sasa ambaye ni mke wangu.
Ambaye ni mke wako.
Sasa mle ndani tulikuwa tuna sofa hizo ambazo zilisababisha sasa nishtukiwe sasa.
Ukamatwe. Mm.
Sasa nikawa hizo sofa ukawa umeme umezimika pale nyumbani. Sasa kulikuwa na kidude kile kama kisosi fulani hivi, wameweka ule mshumaa. Sasa yes, sasa mke marehemu akawa yuko chumbani anambembeza mtoto alale kwenye saa 2:30 inaenda hivyo.
Na mara nyingi utamaduni wetu tunafanya hivi.
Ndivyo nilivyohadisiwa sasa baada ya kutoka.
Mm.
Anambembeleza mtoto yule, akaomba akanunue sabuni ya kuoshea vyombo ili aoshe usiku ule asafishe vyombo. Ikawa imesha ndani, akapewa hela aende dukani. Sasa anarudi anakuta sitting room imeshateketea, mama akachukua na usingizi ghafla. Hebu fikiri, ametoa hela kumpa kanunue sabuni, lakini anarudi amelala usingizi.
Alafu amelala.
Sasa anarudi sitting room imeshateketea, imeshaanza kuteketea yote. Unajua tulikuwa askari wote, kwa hiyo unajua sitting room inapokuwa.
Mm.
Kwa hiyo ikateketea, anakuja kumgongea mama yake. Mama akashtuka usingizini, akatoka. Alipotoka akaenda mpaka nje, lakini akakumbuka amemsahau mtoto wake ndani.
Ndani.
Akarudi tena kwenda kumtafuta mtoto. Sasa kitendo cha kumchukua mtoto kutoka na nje, ule moto umeshakuwa mkubwa, amembeba mtoto wake, akateleza ule mtoto. Sasa ndani ya moto anamtafuta mtoto, yuko wapi mtoto wake, yuko wapi ndani ya moto.
Du.
Sasa mpaka majirani anafika, wakauzima moto, wakamvuta mama. Walipozima moto akamwona mtoto yuko pembeni, kana pumua pumua. Sasa wakamchukua mtoto kumkimbiza Amana. Ilikuwa siku ya Jumatano. Sasa kufika Amana Jumatano, Alhamisi mtoto akafariki, na marehemu nao akamchukua kumpeleka Lugalo jeshini. Sasa kulingana majeraha yakawa makubwa, akamhamishia ICU Muhimbili. Sasa mtoto amefariki Jumatano, akaja kunipa ripoti gerezani. Alikuja shemeji yangu na dada ambaye nitamuelezea ambaye naye ni marehemu, kuja kunipa ripoti kwa kuna tatizo limetokea nyumbani, nyumba imeungua moto, lakini mtoto amefariki, ila mama yuko hospitalini Muhimbili. Wakamzika mtoto Jumatano. Jumapili mke naye akafariki. Lakini wakati anakuja kuniona, akawa ananipa salamu kwa anapenda ongee na mimi, yani anapenda, yani mpeni simu mume wangu niongee naye. Kwa hiyo mpaka nakufa sijua alitaka niambie, kwa sababu gerezani simu haziruhusiwi. Uruhusiwi kuingia na simu, ni kitu ambacho magereza wako makini sana hicho. Yani ukikuta ile, yani kama umekuta na SMG, askari amekuona na SMG, yani ni kitu ambacho ni hatari ndani ya gereza. Kwa hiyo sikupata muda wa kuongea naye search. Sasa ikawa ni changamoto kwenye familia. Tumezika mtoto Jumatano, tunaenda kumwambiaje?
Na tunaendelea na story ya Bwana Nazareth. Unasema kwamba mke wako alikuwa anahitaji kuongea na wewe sana kwenye simu.
Ndio.
Aha. Wakati yuko hospitali sasa akiwa mgonjwa.
Yuko hospitalini yeye.
Lakini ikawa inashindikana.
Inashindikana.
Kwa sababu ya taratibu za gerezani.
Za gerezani.
Yeah.
Kwa hiyo hukujua alikuwa anataka kukuambia nini.
Ndio.
Wala hakuwa mtu yeyote amemwachia salamu chochote.
Hajamwachia, hakumwachia.
Yeye alisema tu anataka kuzungumza na wewe.
Yeah.
Kwa hiyo akaja kukupa taarifa sasa. Siku anakuletea taarifa.
Mazingira yalikuwaje?
Ya, nashukuru Mungu kwa sababu kipindi hicho tulikuwa kwenye mfungo, tulikuwa kwenye Kwaresma kule gerezani, tulikuwa na kikundi, yani Wakristo mnakaa sehemu moja. Na tokea mfungo kwa Kwaresma mnapewa chumba cha kwenu, na Ramadhani pia nao wanapewa chumba cha kwao. Sasa nilikuwa kwenye maombi siku hiyo, nikaitwa tena. Nilipoitwa pale nikakutana na shemeji yangu ambaye alimuoa dadangu mkubwa. Yaani alimuoa dadangu mkubwa. Alafu na mchungaji mmoja ambaye baadaye alinitambulisha anatokea Moraviani na sasa hivi ni marehemu, anaitwa mchungaji Mwaiswelo. Wakawa wamekaa kule kwa mkuu wa gereza. Sasa nimefika kwa mkuu wa gereza pale, nikamkuta mkuu wa gereza amejinamia kwenye meza. Sasa sikujua ni nini, kwa sababu kipindi hicho huyo mkuu wa gereza alinipa majukumu nikiwa kiongozi wa mahabusu wote gerezani, yani kwa nyapala mkuu wa mahabusu. Kwa hiyo nilikuwa napelekwa kwake ambaye ni kiongozi wake pia namsaidia kuwafanyia counseling mahabusu hao walioko ndani. Sasa nikakuta amejinamia pale. Baada hapo tukaongea pale, nikamwambia poleni kwa msiba, nikawapa pole ndugu zangu wale. Kana endelea kuongea kwa ujasiri kwa Bwana, nashukuru, naamini Mungu atamponya mke wangu, atarudi katika hali yake, Mungu atatupa mtoto mwingine. Basi nikamaliza kuongea hapo. Baada hapo ile mchungaji akasema ngoja nikuombee. Sasa sikujua ananiombea nini, lakini akaniombea pale, akanitia moyo. Baada hapo akasema bwana, tumekuja kuambia pia mke wako amefariki toka Jumapili na tunazika kesho yake, ilikuwa ni Alhamisi na yeye. Nikamwambia basi naomba mkasome tu neno hapo Ufunuo, iko kwenye Ufunuo 14 13, akasoma hapo, heri wafu wafao katika Bwana, wakasoma hapo. Basi nikatuma salamu hizo na nikashukuru kwa wote waliohudhuria kwenye mazishi ya mtoto pia na ya mke wangu. Yeah.
Leo haisei, pole sana.
Asante sana.
Na tangu umetoka gerezani sasa hivi ni muda gani? Umeachia mwaka gani?
2014.
2014.
Ndio.
Mimi pia natamani pale tayari ulishapata ripoti, taarifa ya kupotea kwa kutangulia kwa mke wako. Maisha, nataka nijue maisha ya hapo gerezani kuanzia hapo. Maisha yako yalikuwaje? Wakati tayari hapo unakuwa unaripoti kisu nini mahakamani, unarudi. Maisha yako yalikuwaje kipindi hichi?
Yaani sema mtangazaji, kama sio Mungu, yani ningekuwa labda nimekufa au nimechanganyikiwa, kwa sababu kwa kweli kwa ni tukio zito, lakini neema ya Mungu ilinitosha tu kunitia moyo na kuniwezesha. Niliendelea kuishi tu kuzidi kumtegemea Mungu. Na kipindi hicho tunaruhusiwa redio.
Sasa nyimbo mara nyingi nilikuwa nasikiliza Praise Power, Wapo Radio na nyie Clouds ya asubuhi ile Jumapili. Huwa yani kule wafungwa na mahabusu huwa ni ndio hizo, yani muziki, kusikia muziki ni nadra sasa, wameweka tumaini kwa Mungu wao.
Mnasikiliza redio.
So wakati naendelea kusikiza nyimbo na msikiza ndugu yangu Ambwene Majaribu, yes, kuna bahati kubwa na nyimbo za majaribu, na mimi ndio nimepitia kwenye changamoto, kwa kweli zilifanyika uponyaji kwangu sana.
Ukawa unamsikia kwenye redio sasa anaimba.
Kwa hiyo niendelea tu kumtegemea Mungu, sikuweza kumwacha Mungu kwa sababu nimekuta kwenye tatizo, nimeshaokoka tayari, kajua labda Mungu ananipisha sehemu fulani pia. Yeah.
Sasa ikawaje ukamtafuta Bwana Ambwene sasa?
Sasa
Endelea.
2011 ambao ndio wimbo aliwachilia. Sasa ni wa Msuli wa Imani, ule mama kufiwa na wale watoto.
Wimbo upi? Misuli Imani. Aha,
Sasa wewe ni mama, mimi ni baba, nimefiwa na mke, nimefiwa na mtoto.
Na mtoto.
Kama matukio yako yanafanana, pamoja ya kwake ilikuwa ni mengi makubwa. Sasa nikaona ule wimbo ulinigusa kwa kumbe Mungu anaanza kupitia sehemu, ana makusudi yake pia. Kwa hiyo nikaanza kumtafuta na dadangu ambaye ni askari magereza alikuwa kule, ambaye ni kabila moja, naye ni msanii wa nyimbo za Injili pia. Nikaanza kumshirikisha sasa kwa nitampataje mtumishi wa Mungu, angalau nimshirikishe mimi kama anaweza kumtungia wimbo na mimi niusikilize katika maisha yangu. Sasa basi haina shida, ukitoka tu unitafute kama utapata daima ya kutoka, kwa sababu naye hakujua, kwa sababu tulikuwa bado ni mahabusu, ni mahabusu, ni mahabusu.
Kama umeachiwa.
Kwa hiyo nilipotoka tu nikamtafuta yule dada, akaniunganisha na mtumishi wa Mungu hapa Ambwene. Yeah.
Kwa hiyo ulipokutana naye kwa mara ya kwanza?
Nikutana mara ya kwanza mtumishi wa Mungu, tulitafutana, kutana posta, tulikaa sasa tulikaa karibu masaa matatu manne hivi. Na yeye kwenye process alikuwa anaenda kuoa, anatafuta pete, harusi yake iko karibu ya mke wake. Kwa hiyo tulikutana, tukamhadisia hicho kisa, akakibeba, akasema naendelea kwenda, naingia kwenye maombi, Mungu atupe misamiati. Basi toka 2018 ndo juzi hapa sasa ananipigia simu kwa ule wimbo tayari.
Mliendelea kuwasiliana kipindi chote hicho au baada ya kukutana vile mara moja tu kamuelewesha kwa hamkuwasiliana?
Tulikuwa tunaendelea, tunaongea, tunasalimiana, yeye ni marafiki.
Mkawa marafiki?
Na kwenye harusi yangu nimpa hata kadi ya mwaliko pia.
Kwa hiyo umeoa sasa hivi mtumishi?
Ya, nashukuru Mungu, yani nashukuru Mungu. Baada ya haya maisha yameendelea. Na wakati niko kule nikamwomba Mungu, kwa Mungu umemchukua mke wangu, basi naomba unipe mke sahihi ambaye atanisaidia kwenye wito ulionitia, kwenye huduma ulionipa hii, ni yule mwanamke ambaye atatoka kwako. Nashukuru Mungu amenipa mke mzuri, mtumishi wa Mungu pia na yeye, Edina Fabian Nazareth. Basi maisha yanaendelea pia.
Sikia palikuwa unasema kuna pigo jingine ulilipata ukiwa gerezani kabla pia hujaachiwa, ila kupata msiba mwingine.
Ya 2008 alipofariki mke wangu, tulikuwa na dada ambaye tunafuatana, ambaye naye alikuwa yuko mbele sana kufuatilia haki zangu kwenda huku na huku. Naye baada ya hapo 2009 naye akafariki. Akafariki ghafla, ya aliitwa Oliver Amulike, na akafariki ghafla. Baada ya yote kwa akakusanya yote hayo, na ilimuuma sana kwa sababu yeye amehusika sana na malezi yangu pia. Alikuwa anajua jinsi nilivyo, tabia zangu. Sasa hivi nimemtesa sana pia naye pia. Kwa hiyo naye dada nikawa nimepoteza. Katika yote hayo, taarifa ya mke na mtoto sikutoa machozi, nilikaa kwenye imani sana kuzidi kumshukuru Mungu katika hilo. Lakini nilipopata taarifa ya dadangu nililia sana. Nililia sana, yani nililia mno. Nikasema Mungu, unavyomuita mtu ndivyo inavyokuwa hivi. Hivi ndivyo, kwa ilinipa maswali, nililia sana kwa kweli. Ilinipa changamoto sana.
Sawa sawa.
Lakini namshukuru Mungu alinisaidia pia, alinivusha katika hilo.
Katika hilo.
Yeah.
Sasa baada ya kutoka gerezani, vipi kuhusu kazi yako? Kama hivyo ulituambia kwamba ulikuwa ni mwanajeshi.
Ya nilipotoka tu nika nimepeleka kuandika barua ile ya kurudishwa kazini, nikirejea kwa sababu nikiwa gerezani pia 2011 wakawa wamesitisha tena mkataba wa kazi. Huwa tunakuachia kazi. Sasa naye imenipa changamoto, nimeacha vyote, mke amefariki, yani kesi imepewa, vyote vinalikuwa imenipa shida. Sasa nilipotoka nikaomba sasa huruma ya mkuu wa majeshi sasa kipindi hicho kuwa nirudishwe kazini, niendelee na kazi kwa sababu bado ni mdogo na pia sasa maisha yanatakiwa yaendelee pia. Lakini mpaka tukolewa hapa sikuweza kurudishwa kazini tena. Kwa sababu mimi sikufungwa, nilikuwa mahabusu, nilikuwa mtuhumiwa. Lakini sasa ndio hivyo, kwa sababu sheria za jeshi pia zina miongozo yao, imeishia hivyo.
Na hukujaribu kufuatilia.
Nimefuatilia sana mpaka nimeandika barua mpaka hatua za mwisho pia, lakini nimekaa hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi unafanya shughuli gani?
Nimejibiwa. Sasa hizi niko kwa Wachina wanashughulika na mambo ya tibarishe, food supplements, hapo Posta Benjamin Mkapa kama mshauri wa afya. Yeah.
Na huku ukiwa ni mtumishi wa Mungu.
Ya pia ni mtumishi wa Mungu, nahubiri Injili, ni mwinjilisti, lakini wito alionitia Mungu ni deliverance, ufungulivu. Kwa hiyo pia napataga neema hiyo ya kuishi maisha pia kupitia huduma ninayofanya nikiwa chini ya mchungaji wangu Liberatus Monela wa Kirupitia hapo Kitunda Kibebero.
Sawa sawa.
Ya
Mimi bwana nakurudisha nyuma kidogo kwa sababu kadiri tunavyozidi kuzungumza basi maswali nayo yanakuja naingia natoka naingia natoka. Nataka nipate picha ile siku ambayo unaachiwa huru sasa mahakamani. Mapokeo yake yalikuwa vipi? Ulipotoka pale ulikwenda katika nyumba ambayo ulifikia kule Kitunda au ulifikia wapi?
kwanza nilivyoachiwa, kwanza sikuamini kwanza. Na ilikuwa furaha, ni kilio, kwa sababu kuna machozi ya furaha, unalia kwa furaha pia. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa kuna kaka yangu ambaye yeye alikuwa naye ni askari, ikabidi anichukue niende kwake.
Nao.
Ambaye nimekaa kwake mpaka naoa, nilikuwa bado niko kwake kwa sababu nilikuwa bado mimi sijajenga.
Sawa sawa.
Aha, kwa hiyo uko nyumbani kwa kaka mpaka ukapata mwenyewe.
Nikaa nyumba mpaka nimepata nimejenga, nilivyooa sasa nikaenda kuhamia kwangu, nilikuwa tayari nimeshajenga.
Na mwenzako mlikutana naye kanisani kwenye masuala, kwenye maombi.
Ni maombi tu. Yani kwa tusali na mimi nasali kilopitia ilikuwa FPCT huko.
Nao.
Mungu tu akatuunganisha katika maombi haya.
Na unaonekana una nguvu kabisa, ulitoka una nguvu, kupata matatizo shida yoyote kama ambavyo hadithi unavyosikia mtaani.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Ya, namshukuru Mungu kwa kweli. Unajua gerezani ukiokoka umeokoka kweli. Na ukiwa mtu wa ovyo ni wa ovyo kweli. Na ukiokoka katika jangwa kama lile, Mungu anakulinda na kila hatari. Anakulinda na kila hatari. Kwa namshukuru Mungu niliingia mzima, nimetoka mzima. Hilo namshukuru Mungu sana.
Sawa sawa.
Ya.
Kuna watu wanapitia changamoto nyingi sana. Kuna watu wanapitia misukosuko mikubwa sana na wengi wamekusikiliza hapa, lakini baadhi wengine pengine hawakupata nafasi kusikiliza. Mtu anapitia mitihani, una ujumbe gani mkubwa kwao, hasa watu wanaopitia mitihani? Mtu anafika hatua anaona bwana, dunia hapa imefika mwisho, nijiue. Yaani mimi tatizo hili, yaani to the maximum hapa sitaki. Una ujumbe gani kwao, hasa kwako wewe, kwa yalopitia?
Ya, nashukuru, nasema tu wasikate tamaa. Mungu yupo na Mungu ni wa wote. Cha msingi ukiamua kumtumaini Mungu, mtumaini Mungu asilimia zote 100. Yaani ukimtumaini Mungu asilimia 100, Mungu kuna siku atakukumbuka. Ndio maana wimbo Mungu amenikumbuka mimi pia. Na nilikuwa na mahubiri Jumapili kanisani, somo lilikuwa Mungu akukumbuke. Kwa wengi pia walitiwa moyo, na nitoa ushuhuda kwa ufupi kwa mara ya kwanza pia kanisani. Lakini kupitia ushuhuda kwa ufupi Mungu ameanza kuwakumbuka watu. Kwa hiyo nasema tu wasikate tamaa, wamtumaini Mungu. Majaribu ni mtaji. Majaribu ni mtaji. Mungu yani haoni hasara anapokutafuta wewe ili upate faida. Kwa unawezekana unapitia mwiba, Mungu anataka kurudisha kwenye kusudi lake. Mgeukie Mungu. Kwa kote huko umezunguka, tunaenda kwa waganga wa kienyeji, tunaenda wapi? Hata la kwangu nilipopitia ili wasema labda huyu ni Freemason au amelogwa. Mimi nikamwambia hapana. Wala msihangaike ndugu zangu, msiende kwa waganga wala nini.
Mungu ananiita kwa njia zake, anataka nije kwake.
Mungu anaweza, Mungu ana njia zake. Ya, ana njia zake.
Chomoza, a hub of hope.